Katika utekelezaji wa majukumu katika jukumu la doria, Mheshimiwa Naibu Waziri, katika utekelezaji wa kupambana na kudhibiti shughuli za ujangili unaofanyika ndani na nje ya mipaka ya hifadhi kwa kipindi cha Januari 2020 hadi Juni 2021, kituo kilifanikiwa kufanya jumla ya doria 141, na doria hizo zilihusisha doria ndefu za ndani ya hifadhi, doria fupi na doria za dharura na pamoja na doria za ushirikiano za taasisi nyingine ikiwepo ni TFS, WWF, FZS na TANAPA pamoja na hifadhi za Magingo ambayo WMA pekee iliyoko katika wilaya ya Liwale. Matokeo ya doria hizo zilifanikisha kukamatwa kwa jumla ya majangili 50, bunduki 13, risasi 79, maganda ya risasi 173, pikipiki 8, magari mawili, mbao 228, pia na nyaya za serikali ambazo ni meno ya tembo mawili yaliweza kuokolewa. Katika kipindi cha mwaka 2020 hadi Juni 2021, katika usimamizi wa kesi mahakamani kwa kipindi cha Julai hadi Juni, jumla ya kesi 24 zilifunguliwa katika mahakama mbili tofauti. Mahakama hizo ni mahakama ya wilaya ya Nachingwea na mahakama ya wilaya ya Liwale. Kesi hizo zilihusisha makosa ya umiliki wa nyara za serikali bila kibali, pia na umiliki wa bunduki kinyume na taratibu. Kwa kipindi cha muda mrefu, silaha hizo zilikuwa tishio sio tu kwa shughuli za ujangili, lakini pia zimekuwa zikihatarisha usalama wa askari wanapokuwa doria, hasa hifadhini. Kesi moja ilifanikiwa kuisha kwa mtuhumiwa mmoja kuhukumiwa kwenda jela miaka 10, na kesi zile zingine mbili ziliisha kwa watuhumiwa tatu kukiri makosa na kulipa faini ambayo ni compound. Pia tumeendelea kufanya doria za udhibiti wa wanyama waharibifu, ambao ofisi ya kanda inaendelea kupokea na kuzishughulikia taarifa za wanyama wakali na waharibifu waliovamia mashamba na makazi ya wananchi katika vijiji vinavyozunguka pori la akiba Selous na vijiji mbalimbali vilivyopo katika wilaya ya Liwale Nachingwea, Ruangwa, Mtama, Rondo na Mchinga. Wanyamapori wanaosumbua katika kipindi cha Julai hadi Juni 2020 ni pamoja na chui, fisi, tembo, viboko na nyati. Mazao yaliyoathiriwa zaidi ni mahindi, migomba, mikorosho, ufuta na miwa. Katika kipindi tajwa tulipokea na kushughulikia jumla ya matukio 38 ambapo tulitumia jumla ya siku 203 ambayo ni sawa na siku watu 473. Katika matukio haya tulifanikiwa kufukuza makundi makubwa ya tembo na kurudisha uelekeo wa hifadhini. Katika juhudi za kupambana na wanyama waharibifu hao, tarehe 19 mwezi wa 10 2020 tulipokea taarifa ya kifo cha tembo katika kijiji cha Nangurugai wilayani Ruangwa. Tukio hilo lilihusisha kulipiza kisasi na wananchi walikuwa na hasira kali kutokana na changamoto ya kuharibiwa mazao yao na wanyama hao. Lakini pia tarehe 31 mwezi wa kwanza 2001 katika eneo la Naluleo, askari wetu walilazimika kumuua kiboko mmoja aliyevamia katika makazi ya wananchi. Maamuzi hayo yalifanyika baada ya kujiridhisha kwamba uwepo wa mnyama huyo katika eneo yale yangehatarisha uhai na usalama wa wananchi. Katika kipindi cha mwaka huo, matukio matatu ya wananchi kuuawa na tembo na nyati yaliripotiwa. Matukio hayo yalitoka katika kijiji cha Mbute wilayani Nachingwea, kijiji cha Kikulingu na Mtaango vilivyoko wilayani Liwale. Katika kipindi tajwa hakukuwa na taarifa ya matukio ya wananchi au wanyama wafugwao kujeruhiwa na wanyama wakali. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika utendaji kazi wa kushughulika na wanyama wakali na waharibifu, baadhi ya changamoto zimejitokeza. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Moja ni ukosefu wa vitendea kazi kwa ajili ya utendaji wa kazi nyakati za usiku, ikiwa ni tochi pamoja na miwani ya kuona usiku. Ukosefu wa njia nzuri kufika eneo la tukio kwa wakati pale tunapopata taarifa. Shughuli za binadamu kukithiri maeneo karibu na hifadhi. Taarifa za uongo na nyingi kutokujitosheleza kutoka kwa wananchi na baadhi ya viongozi wa vijiji. Ushirikiano mdogo kutoka kwa wananchi pindi askari wanapokuwa maeneo ya tukio. Na mwisho ni ukubwa wa eneo la utendaji kazi kulinganisha na idadi ya watumishi kiasi cha kukosa ufanisi katika kutekeleza majukumu. Mapendekezo.
Pendekezo namba 1 ni kutolewa kwa taarifa za uhakika na zilizojitosheleza ili kurahisisha utendaji kazi wa wanyama waharibifu. Pia kufanyiwa utafiti wa shoroba na mapitio ya wanyama pori na kurasimishwa ili ziweze kulindwa, kuhifadhiwa kisheria. Kuandaliwa kwa mpango wa matumizi bora wa ardhi katika baadhi ya vijiji hususan Ngumbu ambayo iko kata ya Kibutuka ili kurahisisha usimamizi wa wanyamapori katika eneo hilo na urahisi wa kufanya tathmini ya uharibifu wa wanyamapori. Kuanzishwa kwa askari wa vijiji watakaopatiwa mafunzo ya namna ya kupambana na wanyama wakali na waharibifu katika maeneo yao kabla askari wa hifadhi hawajafika ili kupunguza ukubwa wa tatizo. Na mwisho kabisa ni kuongeza idadi ya watumishi wa jeshi la uhifadhi katika wilaya ya Liwale ili kuongeza ufanisi katika kutekeleza majukumu.